RFA. Gazeti la Dimba limeandika Simba inaunguruma tu, yairarua Lipuli bao 1-0, yafikisha pointi 56. Bocco arudisha makali yake, apiga la tatu. Habari zaidi unasoma katika gazeti la Dimba. Kamati ya uwanja Yanga imeiva, pia ni dokezo lingine kuhusiana na Yanga. Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga ambayo imeshateua jumla ya wajumbe 20 kwa ajili ya kuunda kamati ya ujenzi wa miundombinu. Na hii ya Simba inaunguruma inadokezewa kwamba wakati bado mashabiki wa timu hiyo wakiendelea kufurahia kichapo cha mabao 3-0 walichokitoa dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo uliochezwa Jumanne iliyopita mjini Morogoro, jana wameendeleza tena ubabe na wameandika inaunguruma tu. Pia gazeti la Dimba wametoa msimamo wa ligi, wametoa watano bora hapa Tanzania bara VPL, ambapo Simba nafasi ya kwanza, Azam wanachuana wana pointi 22 22, Yanga iko nafasi ya tatu wana 20, Namungo iko vizuri pia nafasi ya tatu wana pointi 20, lakini Kagera pia hawako mbali wana samahani, sio point, Kagera 21, Simba ina 56, wakati Azam wana 44, Yanga wana 39, Namungo wana 38 na Kagera wana 34. Pia gazeti la Dimba linasema Yanga Prisons kama vita watoka suluhu 0-0, Morrison apaisha penati. Niliona picha moja watu wakianika kwamba penati aliyoipiga Morrison imeleta madhara nchi za nje, yani imeenda kutua juu ya gari. Ni utani ambao unaendelea msikilizaji, kwa sababu kipaisha watu wao wanajaribu kutania kwamba wanautafuta mpira unatua wapi na sio kutinga dimbani. Kazi kwako Morrison, ni utani tu. Lakini Kahata akusanya kijiji Iringa mjini, adhabu ya Man City yafufua matumaini kwa Solskjaer, Arteta UEFA msimu ujao. Hii ya kimataifa kazi kwao, ambapo shirikisho la soka Ulaya UEFA wameifungia Manchester City kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya na Europa kwa misimu miwili. Yani adhabu hiyo itaanza msimu ujao wa 2020-21 hadi 2021 mpaka 22, na wababe hao wa England wamekumbana na adhabu hiyo baada ya kukutwa na hatia ya matumizi mabaya ya fedha, yani financial fair play, taji la ligi ya mabingwa Ulaya linalo wanyima usingizi mabosi wa Manchester City ambao walimpa kazi hiyo Pep Guardiola mwaka 2016. Gazeti la Dimba pia linadokeza Samatta kuivaa Spurs ya Mourinho siku ya leo. Pia ni dokezo lingine ambayo naisoma zaidi katika gazeti la Dimba. Nikipindua gazeti la Tanzania Daima kwenye michezo, Simba hawatania ise wawa sasa wameandika wana paluhengo chali nyumbani, Azam FC hoi kwa wagosi. Habari katika picha, namuona mshambuliaji wa Simba John Bocco akishangilia baada ya kuifungia timu yake bao la kwanza kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Lipuli FC ya Iringa uliopigwa jana kwenye dimba la Samora mjini Iringa. Simba ilishinda bao 1-0, wanakumbushia Tanzania Daima. Twiga Stars kuivaa Algeria leo baada ya kuanza kwa kishindo katika michuano ya shirikisho la umoja wa vyama vya soka Afrika ya Kaskazini UNAF. Kikosi cha timu ya taifa ya soka wanawake Tanzania Twiga Stars leo tena kinashuka dimbani kuumana na Algeria, na mi naamini wataendelea kuwagonga tu wowote watakaokutana nao, kwa sababu wamedhihirisha kwamba Twiga Stars wako ngangari. Habari Leo, Simba haikamatiki, kwa maandishi mekundu amenipa ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo. Samatta uso kwa uso na Mourinho. Samatta ni nahodha wa timu ya Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania ambaye anacheza pale Aston Villa, anakaribisha Tottenham Hotspur leo ambayo inafundishwa na Jose Mourinho kwenye mchezo wa ligi kuu ya England. Ubingwa Yanga ni miujiza. Yanga ikicheza nyumbani jana imetoka suluhu na Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao umechezwa uwanja wa Taifa.
Dar es Salaam. Ndipo Habari Leo na tafsiri kwamba ubingwa Yanga ni miujiza. Mzalendo, kasi ya Simba weacha tu, Azam KMC, Singida Lions chali, ndicho ambacho ameandika gazeti la Mzalendo. ZFF hali tete kwa madeni ya wafanyakazi na waamuzi. ZFF ni shirikisho la soka visiwani Zanzibar ambayo lipo kwenye hali ngumu baada ya kushindwa kulipa madeni mbalimbali likiwemo mishahara ya wafanyakazi wake miezi 7 na posho za waamuzi. Samatta kuikabili Spurs leo. Pia habari katika picha ndogo. Habari katika picha ndogo, namwona Mtanzania Mbwana Ali Samatta. Mwananchi, Simba kicheko, Azam majanga. 2-0 ushindi wa Kagera Sugar dhidi ya Mbao, Mbao zikarandwa, na 1-0 ni kipigo ilichopata Singida United dhidi ya Ndanda, lakini 2-1 ni ushindi wa Coastal Union dhidi ya Azam. Ndio matokeo hapa yameandikwa pia ya ligi kuu bara. Habari katika picha ukiacha hii ambayo imeandikwa Samatta kumvaa Mourinho England. Habari katika picha nyingine ni mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison akimtoka beki wa Prisons Michael Ismail katika mechi ya ligi kuu Tanzania bara iliyochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Mwananchi wanaandika zaidi pia kuhusiana na matokeo ya VPL Tanzania, hasa mechi zilizochezwa jana. Simba mwendo wa kuwagonga tu, limeandika gazeti la Mtanzania. Man City wafungiwa kushiriki UEFA, pia ni habari nyingine pia lilikudokeza. Na habari nyingine ni kocha wa Simba akabidhiwa mikoba Zimbabwe, ambaye ni alikuwa kocha wa Simba Logarusic, ambaye jana ametangazwa kuwa kocha mpya wa timu ya taifa ya Zimbabwe. Na wababe wa soka nchini England, nimesha kudokeza Man City wamefungiwa kushiriki michuano ya ligi mabingwa barani Ulaya kwa misimu miwili kutokana na kuvunja sheria ya matumizi ya fedha.